Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuhakikisha Watanzania wanaotoa ardhi yao waliomilikishwa kihalali kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo uwekezaji wanalipwa fidia zao kwa wakati. Waziri Mkuu ametoa maelezo hayo wakati akijibu swali la mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara katika kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Waziri Mkuu, akitaka kujua serikali ina mpango gani wa kuhakikisha wananchi ambao maeneo yao yamechukuliwa na wawekezaji wanalipwa fidia zao.
Na nitoe wito kwa Wizara ya Ardhi ambayo ndio inasimamia sheria kuhakikisha kwamba Watanzania ambao wanachukuliwa ardhi yao waliomilikishwa kihalali ni lazima walipwe fidia ardhi yao ili haki iweze kutendeka. Na ni muhimu sasa pia hata kwa mamlaka za serikali za mitaa pale ambako wananchi wapo wamechukuliwa ardhi yao kwa uwekezaji, kwa shughuli nyingine yote ile, na wanahitaji kulipwa fidia, ni lazima haki yao waipate kwa kulipwa fedha hiyo. Kweli kuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba inapotokea kuna madai kama hayo, bado madai yatolewe, na hasa kama pamefanywa uthamini, basi ile thamani ya ile ardhi au thamani ya ile mali iliyochukuliwa kwa ajili ya kupisha kwa shughuli nyingine ni lazima iweze kulipwa.
Waziri Mkuu pia ameeleza mpango wa serikali wa kupima maeneo ya miji, manispaa na jiji, kusema kuwa ni endelevu ukiwa na lengo la kupima maeneo yote nchini ili kubainisha huduma zote zinazotakiwa kutumika katika ardhi hiyo, baada ya mbunge wa Moshi Mjini Priscus Tarimo kutaka kujua mpango huo umefikia wapi. Majaliwa ameongeza kuwa mpango huo utakwenda hadi maeneo ya vijijini ili kuwasaidia kupata maeneo yaliyopimwa na kutambulika rasmi ili waweze kupata hati zao.
Tayari zoezi hilo tumelisimamia vizuri, na mimi mwenyewe nimekwenda Kigoma mara kadhaa, nimehamasisha kilimo, tumeanzisha kituo cha utafiti, tumezalisha na mbegu na tumesambaza kwa wananchi. Na sasa tumeanza kupata matumaini. Nimeenda kwa mara ya mwisho nimekuta chikichi zinaanza kuiva. Kwa tayari sasa kwa jitihada hizi. Lakini chikichi haistawi tu pale mkoani Kigoma, pamoja na mikoa hiyo ya Katavi na Mpanda, lakini na mikoa yote ambayo inalima zao la nazi inaweza pia kustawisha zao la chikichi. Tumeendelea kuhamasisha wakulima walioko maeneo haya wanaolima minazi walime pia na michikichi, na tunaamini kampeni hii ambayo tunaendelea nayo, ambayo pia Watanzania wanaopenda kilimo wakiendelea kupanda michikichi, tutapunguza nakisi, lakini pia tutakuwa na fedha tunazozitumia kuagiza mafuta nje.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu amesema serikali imeendelea kuhamasisha wakulima wadogo wa chikichi waendelee kulima kwa wingi zao hilo, lengo likiwa ni kuhakikisha nchi inazalisha kwa wingi mafuta ya kula. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye kilimo hicho kwa kuwa nchi ina ardhi ya kutosha na yenye rutuba. Majibu hayo ya Waziri Mkuu yametokana na swali la mbunge wa Kigoma Kaskazini Asa Makanika ambaye alitaka kujua mkakati wa serikali wa kuwakaribisha wawekezaji wakubwa ili kupunguza nakisi ya kuagiza mafuta ya kula nje ya nchi. Waziri Mkuu amesema serikali imeweka mkakati wa kuhakikisha inaimarisha teknolojia inayotumika katika kukamua mafuta ya chikichi kwa kuimarisha viwanda vya ukamuaji ili kuweza kukamua asilimia 99 ya mafuta kwenye chikichi badala ya asilimia 70 ya sasa.
Ardhi tunayo, na wakuu wa mikoa wote wamepata taarifa, wakurugenzi watenge ardhi kwa ajili ya uwekezaji. Lakini sasa tunaenda kwenye viwanda vya ukamuaji, badala ile teknolojia ya kushika miti wanazunguka hivi ambayo mimi nimeishuhudia kule Kigoma, nataka tubadilishe iwe mashine.
Kwa niaba ya Adam Ruta kutoka Dodoma, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.